Ulikuwa umesema kwa how many years?
Mi nilikuwa nimesema 26, lakini nikaona watu wanakataa, wakasema I'm older than their parents. Sasa nikashindwa. Sasa mimi mwenyewe najua miaka yangu. Wewe ukiniambia mimi ni mkubwa kuliko baba yako, hiyo itakuwa inamaanisha nini? Sioni kama madharau.
So unasema hiyo ni madharau.
Okay, enough said.
Hello, ni Sentava. Mambo vipi? So guys, maze leo tuko hii mtaa. Tumerudi at the same same place maze. Tulikuwa hapa na jamaa wangu wa power tukashoot show. Nilimletea mrembo but hawakuelewana. So akaenda but we amenitafuta bwana, anasema comment, ameenda kwa comment section eh. Director, zumua bwana. Ehe, ni aje bro?
Niko poa.
Uko sawa?
Mi niko poa.
Sasa hebu hiyo director kofia iko sawa? So bro, kama mwenye akujui maybe unaitwa nani?
Ndio hiyo tu Douglas ama ukipenda niite Rakesh pale kwa mitandao. Naitwa Rakesh Daddy ama Omwami. Hiyo sikuwa nimesema, lakini kwa saa hii nimesema juu nimekuja nika alone saa hii. Sasa naweza sema kila kitu. Yes.
Director umezumu Rakesh? Ehe. So bro, tulishoot na wewe mazee, nilikuletea dem. Huyo dem alikuwa anaitwa Sharon ama?
Alikuwa anaitwa Sharon. Yes.
Sasa hamukuelewana, shida ilikuwa miaka. Eh? So nikapost vida, wacha watu wakuje pale. Ulikuwa umesema kwa how many years?
Mi nilikuwa nimesema 26, lakini nikaona watu wanakataa, wakasema I'm older than their parents. Sasa nikashindwa. Sasa mimi mwenyewe najua miaka yangu. Wewe ukiniambia mimi ni mkubwa kuliko baba yako, hiyo itakuwa inamaanisha nini? Sioni kama madharau.
So unasema hiyo ni madharau. So wazee walikuwa hapa wanasema ati Rakesh amedanganya miaka hayuko 26 alafu nani pia by the way pia alisema hata Sharon pia juu ilikuwa same, si ndio?
Yeah, ilikuwa same. Sharon pia alisema ilikuwa same 26, lakini sasa sijui hawakuona Sharon, wakaangalia tu waone hapa Rakesh, akasema sasa huyu hapana.
Wakasema Sharon
Sasa mtu anakuambia kwa comment kama yeye ako 26, which means mwenye amecomment alidanganya miaka yake ama wazazi walimwekelea tu miaka yake kuwa ni 26 lakini hajafika hapo. Lakini true, mimi niko 26 na bado niko single. Still natafuta, si mchezo natafuta. Sijakuja kufanya msaa.
So guys, mazee tulikuwa na Rakesh kwa show. So leo pia tuko huku side za nini tumekuja pia show bado. So Rakesh amekuja mazee akasema tukuje wanasema clarification ama aje, tuongelee hii maneno wasee waache kusema ati hiyo miaka anadanganya, ati wanasema ati miaka unadanganya.
Miaka sidanganyi. Ingekuwa kutoa ID ningetoa, lakini sasa kuna kitu naweza ficha, lakini sifichi miaka. Miaka hata nikificha nikisema saa hii niko na 50 na siko 50, hiyo nitakuwa najidanganya. Lakini kama saa hii nimekwambia niko 26, ngaja nimevuka juzi, saa hii niko 27, sasa siko 26.
Sasa umevuka moja.
Nime plus 1. Sasa hii niko na 27. Sasa guys, kama una comment, comment kitu at least mtu akasoma. Sisi huwa tunapitia hizo comment zenu venye hatuwezi jibu. Tukijibu mtatuingilia zaidi. Lakini huwa tunapitia tukiangalia, huyu mbona huyu ananiingilia. Mtu anakuingilia mpaka unafika mahali unasema sijui nimuingilia inbox nimuombe namba na nimtusi vizuri na tuachane. Lakini sasa hatutaki sasa mi nikuje inbox useme oh, ndo huyo hapa, ndo huyo, uchukue mapicha zangu post. Sitaki. Lakini tuheshimiane tu. Kama una comment, kama mimi sijafurahisha ama sijakubamba, mbona comment vibaya? Just comment kitu something good yenye hata mwingine akisoma pia asema acha ni comment hivi, lakini si kucomment vibaya. Yes, ile comment mbaya mbaya wacha iishe na hii 2022. 2023 at least comment vizuri. Ama niache Sentava.
Ndio sawa, wewe nimesema tu shoot. Sasa at least tunawaclarify pia wasikie. Sasa bro, hebu angalia pale kwa kamera, hebu kumbusha ule mrembo ako pale. Eh? Unataka mtu anakaa aje kivyako sasa?
Aha. Kwa saa hii nasema naweza taka Mrembo ako na 25 and below. Sitaki age mates wenye tuna rhyme miaka ama 26. 25 and below. Mwenye ako reasonable, anajua kama amepata mtu ni nini cha kufanya. Sisi hizi vitu saa hii kama umefanya umechoka, pia mimi nimefanya nimechoka. Sasa nataka mtu mwenye anajua akikuja hapa anajua nimepata mtu na tutapanga hivi na hivi na hivi na itakuwa venye tumepanga, si mtu wa kusumbuana. Yes.
We, guys maze, kama uko hapo nje umeona Rakesh ameweza, eh? Wale walikuwa wanasema ako older, amedanganya miaka, ndio huyo amekuja clarify sasa. Kama uko hapo nje umeona Rakesh ameweza, umesema 25 kurudi chini, si ndio? Kama uko 25 kurudi chini, umeona Rakesh ameweza, inbox hapo WhatsApp 0795968188. Niambie Sentava mazee, nimeona Rakesh ameweza, ni connect na yeye. Nitacheza kama mimi. So maybe last word.
Last word, naweza sema tu hii show ina grow. Tuendelee kuipa support. Tell a friend to tell a friend. Either unaweza view, comment, but the main thing is just subscribe. Kama ni YouTube channel Sentava Show, kuna TikTok hapo pia, enda hapo pia like, comment. Tukikuja ni wapi kwingine?
Instagram, Facebook.
Instagram, Facebook zote ni Sentava Show. Sasa guys, acha tupromote huyu jamaa, anatufanyia vitu vizuri. Kama wewe hutaki kuonekana kwa kamera, just come. Kama uko huko na umeogopa unatafuta mtu, kuna namba yake hapo chini atakupea, ama venye unaiona hapo, andika, mpigie ama mtumie text WhatsApp, mwambie Sentava niko hivi na hivi na hivi, atakutafutia na utapata. Yeah.
Ehe, guys maze, thanks for watching. Tunawapenda sana.